Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Yoven TV. Hapa ni ulimwengu wa michezo, na leo hii naenda kukutaarifu juu ya alichokisema Khalid Aucho, daktari huyo wa mpira, juu ya sakata hili la yeye kwenda Singida Black Stars na kisha kujiunga na Young Africans. Wengi wamejiuliza ni kwa nini Khalid Aucho ameweza kutoka Singida Black Stars na kujiunga na Yanga tena. Hii ni baada tu ya ushawishi wa Young Africans kutumika ili yeye aweze kurejea tena kuitumikia Young Africans. Ikumbukwe Khalid Aucho alitemana na Young Africans. Hii ni baada ya mkataba wake kutamatika ndani ya klabu hiyo, kwani Khalid Aucho alitumikia Young Africans kwa zaidi ya misimu minne na hatimaye msimu huu akaweza kutamatisha mkataba wake huu wa nyongeza ambao alikuwa amepatiwa na Young Africans wa misimu miwili zaidi. Na katika harakati za kumwongezea mkataba Khalid Aucho, naona mambo yalishindikana, na hivyo basi Young Africans kumpa mkono wa kwaheri Khalid Aucho, na yeye mwenyewe aliweza kuthibitishia umma kwamba rasmi ameachana na Young Africans baada ya miaka minne ya jasho na damu, ambapo aliweza kuitumikia Young Africans kwa matumaini na kwa moyo mmoja, na hivyo basi ameweza kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa sana na kuiletea mafanikio hususan katika eneo lake alilokuwa akilicheza ama akichezea, eneo la kiungo mkabaji ambalo lilimfanya aimbwe kama mfalme wa eneo hilo, na mashabiki wa Young Africans wakaweza kumpachika kuwa ni daktari wa mpira. Jina hili liliendana kabisa na kiwango chake katika uwanja, na hivyo basi Young Africans wakawa na muhimili ambao ulikuwa ni mkubwa na kulikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye sekta hiyo ya kiungo mkabaji kupatikana kwa Khalid Aucho ambaye alikuja kutibu eneo hilo na kuonekana lulu hasa katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Na hivyo basi Young Africans wakaweza kupata mtu aliye sahihi zaidi kutokana na ufinyu wa kupata wachezaji wenye kaliba ya Khalid Aucho. Ikumbukwe Young Africans baada ya kuachana naye pia walitangaza katika mitandao ya kijamii kuwa rasmi wameachana na Khalid Aucho na wakamtakia mkono wa kwaheri, na pia wakampa option ama nafasi ya kurudi tena Young Africans kuhudumu kama kiongozi katika ngazi atakayopatiwa ndani ya Young Africans, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, na hivyo basi Young Africans baada ya kumsajili Balla Conte na Balla Conte kuonekana kama vile bado hafai ama hafiti eneo hili la kiungo mkabaji, hivyo basi mabosi wameshtuka na kutaka Khalid Aucho arejee tena ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Na Engineer Hersi Said kupitia kwa boss wa Young Africans huyu mdhamini GSM Ghalib Said Mohamed ambaye amefanikisha mengi ndani ya Young Africans na kuifikisha hapa ilipo sasa, akaweza kuingilia kati swala hilo na hatimaye wakaweza tena kumrejea Khalid Aucho ili aje kuihudumia tena Young Africans kunako msimu huu unaoanza na msimu ujao, na hivyo wakaweka ofa nono na ofa nzuri zaidi ambayo itakuwa imempendeza au itampendeza Khalid Aucho naye mwenyewe kuweza kujiunga bila kusita tena na Young Africans. Na hivyo basi mambo yameenda vizuri tu, na kinachotegemewa kwa sasa ni yeye mwenyewe Khalid Aucho kuthibitisha tena kurudi ndani ya Young Africans. Na ikumbukwe Young Africans walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Rayon Sport na kuibuka na ushindi wa goli 3-1, na eneo la kiungo mkabaji ni Balla Conte ndiye aliyecheza eneo hilo akisajiliwa kutoka CS Sfaxien ya huko Tunisia. Balla Conte alikiwasha msimu uliopita katika ligi kuu ya huko Tunisia na hata katika ligi ya shirikisho ama shirikisho la Afrika ambao ni Confederation Cup, katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Balla Conte alicheza dhidi ya Simba Sports Club, na katika eneo hilo alicheza vizuri tu na kumudu kucheza eneo hilo katika kiwango cha juu. Ndicho kilichowashawishi Young Africans kuweza kumsajili. Lakini baada ya mchezo huu ambao ulichezwa dhidi ya Rayon Sport, mashabiki wakaweza kutoa maoni yao mbalimbali, na wengi wameona kuwa Balla Conte hastahili ama hafiti kucheza katika eneo hilo kama ilivyokuwa kwa daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye alicheza kwa mafanikio na kwa kiwango cha juu mno, na hatimaye mechi yoyote aliyocheza ama aliyokosekana Khalid Aucho, utofauti ulionekana. Na Khalid Aucho mwenyewe hivi sasa wamemrejea tena Young Africans ili waweze kumsajili na yeye kurejea ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Tanzania. Sakata hili bado halijaisha na bado linaendelea. Kuwa karibu na channel hii ili upate taarifa zote muhimu kuhusiana na habari hii muhimu zaidi kwa Young Africans, kwani inasadikika huenda Khalid Aucho akarejea tena ndani ya Young Africans, na baada ya kurejea akahudumu ndani ya Young Africans kama mchezaji wa Young Africans kwa msimu wa 2025 2026. Japo Singida Black Stars nao wametajwa kuwa tayari walishamalizana na Khalid Aucho, ila Young Africans wana nafasi kubwa ya kumrudisha tena ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani, kwani alishahudumu kwa mafanikio makubwa zaidi na kiwango chake kinajulikana. Hivyo basi tutegemee kuwa sakata hili litakuwa na mwendelezo na chochote ambacho kitakuwa kikijiri kitaripotiwa hapa ndani ya Yoven TV. Kuwa karibu na michezo, kuwa karibu na ulimwengu wa soka.